Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Bashe Mpina uso kwa uso wakubaliana kuacha siasa. Baada ya kutoleana vijembe ndani na nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatimaye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina wamekutana uso kwa uso. Bashe yupo ziara ya kikazi kwenye maeneo mbalimbali nchini na Ijumaa Septemba 13 amefika katika jimbo la Kisesa linaloongozwa na Mpina na kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuzungumza na wakulima na maofisa ugani. Akiwa jimboni humo, Bashe amemtaka Mpina kuacha siasa kwenye zao la pamba kwa kuwa serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inahitaji kuona fedha zinazotengwa zinanufaisha wakulima wa zao hilo. Namnukuu, Rais Samia amefanya kazi kubwa katika kilimo. Mpina amesema hapa, na mimi nataka nisisitize tuweke mambo mengine pembeni. Aache siasa na staki siasa katika zao la pamba. Nafahamu zipo changamoto, lakini tulipotoka sio tulipo. Sitakubali mtu arudishe nyuma jitihada hizi, wanaoteseka ni wananchi, amesema Bashe na kuongeza, na mimi leo nimesimikwa kuwa mtemi wa Kisesa, hivyo Mpina akinitambia pale bungeni kwa kuingia na fimbo ya uchifu, nami nitaingia na yangu. Katika ziara yake jimboni humo, Bashe amekabidhi trekta 40 huku akiwataka maofisa kilimo na ugani kuacha kukaa mjini na kuishi vijijini ili kuwasaidia wakulima na kufikia malengo ya serikali ya kukifanya kilimo chenye tija. Pia ameahidi kuwa serikali itarejesha kitalu cha mbegu kuwapatia ruzuku ya dawa za wadudu katika zao la mahindi na pembejeo za pamba. Kwa upande wake Mpina amesema yuko tayari kuweka pembeni tofauti zake na Bashe na kuungana kwenye masuala ya maendeleo. Amesema anatambua kuwa wana tofauti na Bashe, hali iliyowafikisha hadi mahakamani, lakini yupo tayari kushirikiana naye katika masuala ya maendeleo. Naye upande wake mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi amemhakikishia Bashe kuwa yeye ndiyo mwenye dhamana na mkoa huo, hivyo hawezi kuvumilia watu wanaotafuta umaarufu wa kisiasa kwa kuingiza masuala ya maendeleo. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.